Baada ya wiki kadhaa kupita tangu mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya kutengeneza ndege nchini Marekani ya Boeing, Bwana Dave Calhoun kuitwa katika kamati ya wabunge kujibu maswali kuhusu mfululizo wa changamoto za kiusalama zinazolikabili shirika la Boeing, Alhamis ya Julai 11, Seneti ya Marekani ilimtaka Bwana Dave Calhoun kujitokeza tena mbele ya kamati hiyo, huku akitayarisha sheria ambayo itaruhusu mamlaka ya usafiri wa anga Marekani FAA kuwa na uangalizi madhubuti kwa watengenezaji na kwa wadhibiti wa ubora. Mkurugenzi huyo ambaye anamalizia ngo ya uongozi wake ametakiwa kusimama kwa mara nyingine katika kamati hiyo mbele ya mwenyekiti wa kamati ya biashara nchini humo Maria Cantwell, na ajenda kuu ikiwa ni kutunga sheria ambayo itaongeza uangalizi unaotolewa na mamlaka ya usafiri wa anga FAA kwa watengenezaji wa ndege kama vile Boeing. Bwana Calhoun anatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo Agosti 6 na Agosti 7 mwaka huu, wakati ambao itakuwa ikisikilizwa kesi ya kulipuka kwa plagi ya milango ya Alaska Airlines Boeing 737 Max 9, kesi ambayo ipo chini ya uchunguzi wa Bodi ya Kitaifa ya Usalama wa Uchukuzi NTSB. Maria Cantwell aliweka wazi dhumuni la kusikilizwa kwa kesi hiyo kuwa ni kupata sababu inayopelekea FAA kufanya makosa haya na nini kifanyike kuhakikisha inafanya kazi yake. Hatua hiyo itasaidia Seneti kuelewa ni kwa nini mfumo wa usimamizi wa usalama wa FAA, yani Safety Management System, haukudhibitiwa vya kutosha hapo awali. Uwepo wa Bwana Calhoun katika kikao hicho, kamati itaweza kutambua madhara gani zaidi yangeweza kutokea na kipi kilichostahili kufanyika katika kukabiliana nayo, na pia kuzuia changamoto kama hizo katika siku zijazo kwa kutekeleza sheria mpya ambayo inaripotiwa kujumuisha matumizi ya mfumo wa usimamizi wa usalama wa FAA, yani Safety Management System, ili kuboresha usimamizi wake. Mapema wiki hii, shirika la Boeing lilikubali kukiri mashtaka ya ulaghai wa jinai kufuatia ajali mbili za Boeing 737 Max 8 zilizotokea mwaka 2018 na mwaka 2019. Shirika hilo litakiri mashtaka ya kula njama ya kuwahadaa wadhibiti kwa kutokuweka wazi kuwa katika ndege hizo mbili zilizosababisha ajali hazikuunganishwa na mfumo mpya wa MCAS, yani Maneuvering Characteristics Augmentation System. Kukubalika kwa mashtaka hayo kunamaanisha shirika hilo litatozwa faini dola milioni 243.6 na kusalia chini ya uangalizi kwa miaka mitatu na litalazimika kuwekeza dola milioni 455 katika mipango ya kufuata usalama ili kuboresha viwango vyake vya kiusalama. Endapo Boeing itakiri kuwa na hatia, itatajwa kuwa na uhalifu, jambo ambalo linaweza kuathiri mikataba ya baadaye baina ya serikali, Wizara ya Ulinzi na kandarasi za anga ambazo zilichangia asilimia 30 ya mapato ya shirika hilo kwa mwaka 2023. Hii ni Aviation Tanzania, jina langu ni Zena Kasim.